Naitwa Architect Henry Mwoleka. Kazi ambazo nimezifanya chini ya kampuni ya Konza Africa Limited ni pamoja na soko la Magomeni la sasa hivi. Mtu anayetaka kufanya ujenzi inabidi afikirie tangu wakati anachagua wapi ajenge. Akishakuwa na wazo la kujenga, afikirie ni wapi panafaa kujenga. Anaweza kawa anajenga nyumba ya kuishi, anaweza kawa anataka kujenga nyumba nyingi za kuishi, anaweza kawa anataka kujenga ofisi au kitega uchumi cha namna yoyote, kiwe ni entertainment, iwe ni aina nyingine yoyote ya jengo na mazingira yake. Kwa sababu gani anahitaji kufanya hivyo? Miji au nchi imetengenezwa kwamba kuna utaratibu wa kujenga. Kwa maana hiyo kuna idara zinahusika katika kutengeneza utaratibu wa kujenga katika sehemu mbalimbali, na serikali ina wataalamu ambao wamepanga miji ijengwe namna gani, kwamba mipango miji ya mahali inatayarishwa katika kila mji kama ilivyo duniani. Kwa maana hiyo kwamba nyumba za kuishi za category fulani zijengwe, labda ni low density, ni high density, ni medium density, zinaelezwa kisheria. Ma-architects tumefundishwa au tumeelimishwa kuweza kuzijua zile sheria na kuwashauri watu ambao wanafanya shughuli zingine lakini wangependa kujenga. Kwa hiyo miji yetu hii imepangwa kwamba mahala fulani patajengwa viwanda, mahala fulani patajengwa maofisi, mahala fulani patajengwa nyumba za kuishi, mahala fulani patajengwa mazingira ambayo ni ya burudani na michezo na kila kitu, na viwanda ambavyo ni hatarishi, viwanda vikubwa na viwanda vidogo. Sasa hizo architects tumefundishwa jinsi ya kuzisoma na kuzijua na kuwashauri watu. Kwa hiyo huko ndiko tunakoanzia. Wengine wanaanza katika stage kubwa, lakini huko ndiko architect anapaswa kuanzia, ajue, kwa sababu katika kufundishwa miaka 5 tumefundishwa kozi hizo, na tunapoingia kwenye practice, kukaa chini ya makampuni ambayo yame practice, tunafundishwa zaidi kazi yenyewe, jinsi ya kuiboresha na kuweza kupata matokeo mazuri, ili tunapobuni jengo na mazingira yake yawe yanakidhi sheria, yawe yamelenga kuleta afya kwa wakazi, yawe yamelenga katika usalama wa watu wanaokaa kwenye mazingira yale na watu wanaopita na wanaopakana kwa kizazi hiki na vizazi vijavyo. Tuliosomea fani hii na utaratibu ambao serikali imeweka kwamba tutumike, kwanza tupewe kibali cha kupractice, kuweza kubuni, kuwashauri watu na kusimamia ujenzi wa mazingira au makazi au majengo, ni dhana nzuri. Ina nia ya kuhakikisha kwamba majenzi au sehemu zilizojengwa zinajengwa kwa namna ambayo inampa mkazi kuhakikisha afya yake, usalama wake, uchumi wake na uchumi wa nchi, na uzuri mandhari ya sehemu zilizojengwa kuwa bora zaidi. Kwa hiyo ninasema dhana hii ni faida kubwa, pamoja na kwamba katika utekelezaji kuna changamoto nyingi. Sasa kwamba tumefanikiwa kiasi gani, hilo ni swala ambalo pengine linaweza ukawa tunajilinganisha na wengine, lakini pia kwamba tumekidhi ile haja ambayo ilikuwa ndo ya msingi. Kuna Ninasema ndio tumefanikiwa, japo katika utekelezaji tunapata shida kidogo. Huko nyuma walikuwa ndugu zetu waliotangulia, hii fani imeanzia mbali huko Uingereza ambako walioianza hawakuwa hata wamesomea kwa kiwango ambacho sasa hivi tumesomea, lakini hatimaye wakagundua kwamba elimu ni kigezo kimojawapo pamoja na ile talent. Kuna mtu anaibuka ni mjenzi na pengine labda baba au familia yake walikuwa wanajenga, lakini sasa hivi hapa ni taaluma na uzoefu. Kwa hiyo ninasema hii ni dhana nzuri ambayo kama tungefanikiwa kufuata jinsi ambavyo sheria inasema, jinsi ambavyo utaratibu unakuwa, na wenzetu ambao wameshikilia sheria, nchi ambazo zimejali sana, zimefanikiwa katika hili. Sasa kwetu tumefanikiwa kidogo, kwa sababu miji ya zamani ambayo ilijengwa wakati wanafuata kwamba wana taaluma hii wahusike katika kushauri, kubuni na kujenga, kusimamia ujenzi, walifanikiwa. Lakini kumbuka, miji yote duniani watu wanaongezeka, na kadiri ambavyo wanaongezeka kwa society au community ambazo zinajali kwamba kwa vile watu wameongezeka, hata utekelezaji inabidi ufuatiliaji uongezeke wa sheria kama zinafuatwa. Ujenzi unapojengeka, je, unafuata sheria? Katika utekelezaji kuna mahala ambapo tumejikuta tunakwama, kwa sababu pengine ongezeko la watu na mahitaji, ongezeko la mahitaji ya nyumba au majenzi au sehemu zilizojengwa vimekuwa vinatofautiana. Hapa tulipo hapa, ukija kuangalia utakuta karibu kila mwaka, karibu kila miaka 10 wanaongezeka karibu milioni 10. Hii ni nani yangu ya tafsiri yangu kwa kadiri ya sensa nilizohudhuria katika maisha yangu. Kwa hiyo mipango ya kutaka ujenzi uendelee kufuata sheria na utaratibu imekuwa vinatofautiana na jinsi ambavyo ukuaji wa watu au wa namba ya watu inavyokuwa. Kwa maana hiyo, kuna mahala fulani ambako tunakuta tunashindwa. Miundombinu ambayo tunaijenga kwenye makazi inaonekana kuchelewa ukilinganisha na ukuaji wa watu. Kwa hiyo watu wanajenga bila wakati mwingine kuwaona wataalamu. Hilo ni moja. Lakini pia niseme labda elimu kwa watu na pengine uchumi unawaforce watu wafikirie kujenga bila kuita wataalamu. Na serikali niseme, kwa sababu ndio ina jukumu la kuenforce sheria, ikawa inachelewa katika kuhakikisha sheria inafuatwa kadiri ya watu wanavyoongezeka na mahitaji yao ya kuhitaji nyumba zilizo bora kwa kiwango ambacho kilikusudiwa tangu mwanzo wakati wanatengeneza sheria kilivyokuwa kimekusudiwa. Kwa maana hiyo tukajikuta tuna changamoto kadhaa. Changamoto ni nyingi, na kutokana na hilo miji yetu tunaikuta, niseme miji, sijasema vijiji kwa sababu vijiji ndiko watu wanatoka. Vijijini watu wanakuja mijini, kunajengeka kwa spidi kubwa kiasi kwamba sehemu zilizopimwa na watu wa mipango miji zikawa tayari kwa watu kwenda kuzichukua. Kwanza zinakusudiwa kwamba ni za gharama kubwa, lakini kwa vile elimu haitoshi pia watu hawapati taarifa kwamba wajenge kwenye sehemu zilizopangwa. Tukifuata sheria ina maana hutafuatwa kwamba umejenga sehemu ambayo, lakini sisi tunapokuwa tunalibuni jengo tunataka hata kama ni dogo, tunataka mkazi akae kwa furaha, ile comfort tunaita, amani. Kwa nchi ambazo ziko tuseme sehemu kama pwani hapa tulipo, Tunahitaji tuwe na madirisha ya kutosha ili hewa iingie na kutoka. Lakini ukilinganisha hapa na sehemu kama Njombe, Njombe dirisha moja linaweza likatosha kuleta mwanga na pengine kuleta hewa ya kutosha kwa sababu ni baridi, ili angalau wapate joto la kutosha. Kwa hapa tunahitaji kitu kinaitwa ventilation, upepo upite ulio na kaubaridi kutoka nje, alafu ile hewa yenye joto itoke, kuwe na mzunguko wa hewa ya kutosha, bila kulazimisha kutumia njia ambazo ni ghali kama air condition, hata feni. Kwa maana hiyo, wabunifu wamefundishwa jinsi ambavyo atalielekeza jengo, vyumba viangalie wapi, living room iangalie wapi, toilet ziangalie wapi, kuzingatia uzuri wa jengo, kuzingatia ile comfort ya watu watakaoishi humo na mambo mengine, kwamba inategemea ni jengo la nini, la biashara au la kuishi, kulala au la ofisi au ni entertainment building. Kwa hiyo tusipofuata taratibu za namna hiyo, hayo yote tunayakosa. Nasema madhara yake ni kwamba tutashindwa kuzingatia kuhakikishia afya njema, na kutokana na hilo kutatokea madhara na tuseme majanga ambayo tunaona wenzetu kila kukicha wanapojenga sehemu ambazo hazifai, serikali inaingilia ili kusevu watu wake, kwa sababu ina jukumu hilo, inatumia pesa zaidi, muda zaidi, na wadau badala ya kuingia katika kufanya shughuli za uchumi wanaingia katika kurekebisha hali ambayo imejitokeza. Kwa hiyo kiuchumi inakuwa na madhara kwa mtu binafsi na kwa serikali. Dunia sasa hivi imeingia kwenye masuala ambayo ni makubwa zaidi. Sasa hivi kuna concept za green building concept, ambako sisi tangu mwanzo elimu yetu tunayoipata ni ya kutaka kuzingatia hili, ambapo kuna matumizi mazuri ya mazingira na nishati mbadala au nishati. Nishati hii inayohusisha masuala ya umeme, maji, matumizi bora ya nishati ni swala jingine ambalo ninagundua lina tatizo, na sisi tumeelimishwa ili kuhakikisha hilo tunalizingatia katika ubunifu wetu, ili mazingira tunayoishi tuyabuni vizuri ili watu wapate amani. Na nimekuwa ninaangalia kwa mfano sehemu ambazo zimejengwa bila siwezi kusema kama wamezingatia au hapana, lakini watu wameminyana kiasi kwamba hawana ardhi ya kutosha. Sehemu ambazo zina ufinyu wa ardhi zina jinsi ya kujenga. Wabunifu majengo tumefundishwa pia kuweza kumshauri mtu kwamba kwa kipande kidogo ulicho nacho na watu wanaokuzunguka uweze kujenga vizuri, angalau upate kanafasi ka kuona kijani, miti, jani, utiririkaji wa maji machafu na maji safi, lakini utumiaji wa maji yanayopatikana kwa kuchagua material tunazotumia kujenga. Nitoe swala moja la matumizi ya maji kwenye maofisi yetu. Kuna wakati ambapo unaweza ukawa na sink ambalo watu wakija wakakuta maji yamekatika. Kwetu ni kawaida Tanzania na pengine Afrika na nchi zote zinazoendelea, hawakumbukagi kufunga, wanaliacha maji yanakuja usiku yanatiririka usiku kucha. Sasa bomba la namna hii, amini kitendo cha namna hiyo kinahitaji sisi tujue kwamba pengine kwenye public tunahitaji material au vifaa ambavyo kwa tabia na hali tulio nayo, mtu akikuta bomba halina maji Aweze kunani, alafu lirudi kwenye hali ya kawaida. Sio watu wote wanaweza kujua ukweli huu, na nasema hili hapa ni mfano mmoja, na hili ndo concept ya kijani au green inapendekeza, na utumiaji mzuri wa maji na nishati, matumizi bora ya nishati tuliyo nayo. Nishati ni ghali sana. Je, tuna nishati mbadala? Tunamshauri mtu anayejenga kutumia hata nishati mbadala, kutumia jua, nishati ya jua. Sasa hivi kuna nishati zaidi ya jua ambazo ni mbadala, ambazo ni ukizipima unagundua si ghali kama ilivyo umeme tunaotumia wa maji na dizeli au petroli. Kwa maana hiyo tunawashauri pia katika hayo, na watu wasipotutumia wanajikuta wamejenga. Mtu anakuwa na plani aliyoitoa, amejenga nyumba yake Njombe au Geita, anataka kuijenga Dar es Salaam kwa sababu anajua gharama zake na anaipenda ni nzuri, lakini pengine hapa haiwezi kufanya kazi kama inavyoweza kufanya vizuri huko Geita au Njombe. Kwa hiyo ushauri wa namna hiyo ndio tunapenda watu wajue kwamba pamoja na kwamba wanatuona labda sisi wabunifu majengo pengine tuna gharama kubwa, lakini gharama ya kuishi kwenye nyumba wakati huna amani wala raha, na pengine gharama za kuendeshaji wa nyumba hiyo ni mkubwa zaidi ya gharama ambayo ungeweza kumpa kakubunia jengo zuri ambalo linafaa.